Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga, Makamu wa Kwanza wa Rais ndugu yangu Athmani Nyamlani, Makamu wa Pili wa Rais kaka yangu Steven Mguto, wajumbe wa kamati ya utendaji, Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira ndugu yangu Kidao, ndugu yangu Abdulgani Said, mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF, lakini pia rais wa shirikisho la Somalia, ndugu yangu Justice Mugisha, makamu wa rais wa kwanza wa shirikisho la Uganda, lakini mimi nimezoea kumuita teacher.
Kwa mara nyingine.
Yeye huyu ni mwalimu, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la michezo mashuleni Afrika Mashariki, na anaijua sana Tanzania kushinda watu wengine wote kwa sababu michezo yake ana rotate inakuja Tanzania. Ndugu yangu Solomon kutoka FIFA na dada yangu Sara. Nitambue pia uwepo wa msajili wa vyama vya michezo, lakini pia kaimu katibu mkuu wa BMT Neema, nitambue uwepo wenu. Jinsi tulivyokaa basi na hali yenyewe ya siku yenyewe na tukio lenyewe, tuiane razi. Vichwa vina mambo mengi. Wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, bila kumsahau mzee wangu Mzee Ndolanga, rais wa ZFF ndugu yangu Abdulkadir Abdulatif. Kuna wazee wetu wawili, makapteni wa timu za taifa na wachezaji wa timu za taifa, lakini pia walikuwa wachezaji wa Coastal Union African Sports, kaka yangu Omar Zimbwe na John Limo. Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa leo hapa kwenye tukio letu hili la kihistoria. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa imani mliotupa kwenu sisi ya kututhibitisha na kutuchagua kuongoza mpira huu kwa miaka 4 inayokuja. Asanteni sana. Niwape pongezi wajumbe wangu wa kamati ya utendaji waliochaguliwa, hongereni sana. Lakini sio kwamba mmechaguliwa kwamba ni bora kuliko wale wenzenu mliowashinda. Hapana. Ni maamuzi tu ya kupiga kura. Wale mliogombea ambao mkufanikiwa, kama nilivyozungumza awali, wote ni wa kwangu. Wote mko kwa ajili ya mpira. Na bahati nzuri wote ni wenye viti wa mikoa. Hata wale waliochaguliwa ni wenye viti wa mikoa, wengi wao. Naomba tuwe kitu kimoja, uchaguzi huu usitugawe. Nilikuwa na maneno mengi yanazungumzwa, nimeyasikia, lakini sikutaka ku entertain. Mengine nilizungumza zungumza na wale nilikuwa na wamudu wengine, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi umetoa picha tofauti na yale yalikuwa yanazungumzwa. Turudi tukafanye kazi. Leo sitaki kuzungumza mengi, isipokuwa tu niwaambie tunakwenda kufanya kazi. Tutaweka vigezo, nilishaelekeza vigezo hivyo, tunataka vifanyiwe kazi ili tuweze kuendeleza mpira. Sisi huku tushasimama kama taasisi, tunakuja chini sasa. Mna kazi kubwa sana ya kufanya. Na mwaka huu tunaanza Nimeelekeza kamati ya tunzo, kuna vigezo watengeneze. Mkoa ambao angalau utakizi vigezo hivi vya mwanzo, tuanze na mwaka huu. Tayari kuna kazi inafanyika. Tuanze na mwaka huu. Kabla ya mwezi huu haujakwisha tutakuwa na tunzo za TFF. Kutakuwa na tuzo ya mwenyekiti bora kutoka kwenye mkoa bora na kuna zawadi ya shilingi milioni 10. Nia yangu nitakuwa natoa zawadi kwa yule aliyeshinda. Lakini takapokuwa tumefikia mikoa yote inafanya sawa sawa, tutakwenda kwenye vigezo vingine, lakini hiyo milioni 10 tutakuwa tunaitoa sasa iende kafanye kazi za maendeleo hasa kwenye vijana. Lakini hivyo hivyo kwenye vilabu, tutapita kwenye vilabu tuangalie club licensing, kitu gani kinatakiwa kifanyike, na soon hatutaangalia pia matokeo tu ya kushia uwanjani. Club licensing itakwenda itaangalia na vigezo. Kuna timu zitashuka daraja kwa kutokimiza club licensing. Lakini pia bali ya ushindi, kuna timu nyingine inaweza ikawa iko bora zaidi kwenye miundo mbinu, program za vijana nini, utaratibu wa uendeshaji, lakini haitakuwa imepata zawadi ushindi kwenye ligi kule. Tutaitafutia zawadi kwa kuwa itakuwa na plani ambazo zitaleta tija kwenye mpira wetu. Vyama shiriki, mna bahati nyinyi, mko watatu watatu, wenzenu wako mmoja mmoja au wawili wawili, na nyinyi mtengeneze mpango mkakati. Mpango mkakati wa jinsi gani ya kuweza kuboresha lile eneo lenu, kama ni waamuzi, kama ni makocha, wachezaji, jinsi gani maslahi ya wachezaji. Nyinyi ndio wa kwanza kuangalia, je, hizo bima zimekatwa, zimefanywa nini? Lakini soka la wanawake sehemu kubwa tumefanya kwa sababu tulikuwa tunawiwa, lakini bado watu wa soka la wanawake hamkuwa na ushirikiano wa hivyo. Haya mafanikio mliopata mimi sidhani kama mnastahili kuyabeba. Kama sio utashi wa hawa waliokuwa wanaongoza mpira hapa, tusingeweza kufikia huko. Kwa hiyo tukae tupange. Sisi tushatengeneza mpango mkakati. Lazima tuwe na mpango mkakati wa mikoa, wa vilabu, wa vyama shiriki. Sisi bila kushirikiana na kufanya hayo yanayostahili, tukaja tukasubiri tukutane kwenye mkutano mkuu, tutakuwa hatujautendea haki mpira. Haya tuliyoyafanya na hayo tunayoyapanga kwamba tuyafanye kipindi kinachokuja, tukishirikiana kwa pamoja ndio tutafika huko. Kila mkoa uende kwenye wilaya zake uhakikishe wanafanyika. Kuna mikoa imefanya uchaguzi wa mikoa, wajumbe wa wilaya wamekuja kupiga kura, hawana hata timu kwenye ligi zao. Ligi ambayo kanuni inasemaje? Katiba zinasema angalau uwe na ligi ya wilaya isiyopungua timu 10. Sio mbaya, Tabora mkarekebishe huko, nataja na wengine wengine. Kama ligi za wilaya hazitachezwa, hakutakuwa na ligi za vijana, ligi za wanawake. Kama tulivyozungumza kwa maelezo yangu, tutakuwa na ligi za klabu kwa under 17. Tumefanya pilot, imekwenda vizuri. Tutatoa mwongozo kila mwaka. Tutacheza kwenye mikoa, tutacheza kwenye zoni, baadaye tutapata bingwa wa taifa. Bila kwenda huko chini hatuwezi kufanya hivyo. Vilabu vya ligi kuu vinatakiwa viwe na timu za under age ikianzia 20 ambayo tuna ligi tunafanya, vina under 17 ambayo itashiriki kwenye hizo ligi za mikoa, lakini pia na program ziende chini zaidi. Daraja la kwanza na la pili Under 17 lazima iwepo. Isipokuwepo utakosa status. Ni vizuri tukahakikisha kwamba tunaufanyia kazi mpira, sio tuangaliane tu. Mtu utamwambia afanye ligi, atasema nitachezesha ligi, lakini anataka msaada kutoka TFF. Hata sisi tungeamua kusubiri msaada kutoka FIFA au CAF tusingefanya lolote. Na rasilimali mnazo, mnachezesha ligi ambazo haziongezi tija. Ndondo za wabunge, waambieni wabunge ile ni wilaya yao, waingie kwenye program zenu, ana kombe lake liingie kwenye program. Lakini nyinyi mnaacha, alafu pia mnaacha wanaosimamia hizo ligi za wabunge hawako kwenye mfumo wa uendeshaji mpira, waamuzi wanaochezesha hawapo. Chama cha waamuzi, mrudi chini huko, mtoe maelekezo. Hamna mpira kuchezwa bila waamuzi ambao wanastahili. Chama cha makocha, katibu atawaeleza. Bahati nzuri katibu ni kocha. Katibu, mbali ya kwamba tutakwenda kwa utaratibu, lakini naomba ukae kama marafiki zako makocha, zile concern unazozijua zile ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu analia kila siku, uwaeleze. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu naye ni kocha, ana concern zake nyingi sana kwenye chama cha makocha. Sisi bila kushirikiana kufanya hivyo, tunasubiri tu mkutano mkuu, tunasubiri uchaguzi. Kidogo tutabadilika, kidogo tutabadilika kipindi kinachokuja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa zaidi. Tusipofanya hivyo hatuwezi kufanikiwa. Mahusiano, sisi kama shirikisho tuna mahusiano mazuri na wizara, lakini huko mikoani na wilayani hamna mahusiano mazuri kati ya vyama na serikali. Sehemu nyingine sawa, kuna viongozi ambao wapo wa serikali hawataki kuamini mabadiliko yanayofanyika, lakini wenzetu wa BMT tumeongea nao na wanatusaidia kuweza kurekebisha hilo. Wale ambao hawako sawa, sasa wabaki wao, sio sisi tuwe sababu. Sehemu nyingine tunaondoka kwa vurugu kabisa, tunakwenda tukifika tukiambiwa yale tunarudi tunabaki kimya, tunakuta kwamba sisi kwenye mpira ndio ambao tumekuwa na mapungufu. Tutatengeneza mfano wa katiba mpaka mkutano mkuu unaokuja, marekebisho ya katiba hayo yameshafanyika kwenye mikoa, na kama mtaweza mwende kwenye wilaya. Wale ambao mikutano yao iko due wakabadilisha katiba kutokana na mwongozo ambao utaletwa ili kuondoa baadhi ya migogoro. Tumetayarisha, tutakuwa na vikao vya kazi, katibu na makatibu wake, lakini hata nyinyi viongozi, lakini na vilabu tutafanya ili tuweze kuwa katika mstari mmoja. Mimi niwashukuru na niwaambie hatutawaangusha, isipokuwa tusipokwenda sawa sawa tutaburuzana. Haya mafanikio tuwe na kiu tupate mafanikio zaidi. Niwatakie safari njema mnaporudi makwenu, na wageni wetu mliokuja kutoka FIFA na CAF, asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Tunawakaribisha wakati mwingine.